Usiku wa kuamkia leo ikiwa ni tarehe 24 Januari ya mwaka 2021, Diamond Platnumz alikuwa na show ya pre-party ambayo Wasafi Tour tumewasha na Tigo ilikuwa ikifanyika hapa jijini Dar es Salaam. Lakini sasa baada ya show hii bwana, Diamond Platnumz aliweza kupata fursa ya kuzungumza na waandishi wa habari, lakini pia waandishi hawa bwana wamekuja kumuuliza maswali kama vile ya kumkejeli ama kumkashifu. Mwandishi mmoja anayetokea Sam Misago TV aliweza kumuuliza swali, vipi kuhusiana na uchangiaji wako wa damu? Tunaona katika vitambulisho umeandika Nasibu Nyange na sio tena Nasibu Abduli Juma. Je, hii ni kweli mzee Abduli si baba yako? Diamond Platnumz alikuja akajibu kwa kupaniki akiwa anamnyoshea kidole huku akifoka akisema ya kwamba mambo ya kifamilia siwezi kuyazungumzia hapa, lakini nikisema sio baba yangu kwani mnatakaje? Akasema sio baba yangu kwani mnatakaje? Na nukuu tena kama alivyosema Diamond Platnumz akiwa mbele ya waandishi wa habari na umati wa watu, bila kusahau mkewe au mzazi mwenzie anayefahamika kwa jina la Tanasha Donna, ambalo pia wamezaa mtoto mmoja anayefahamika kwa jina la Naseeb Junior, lakini naye pia alikuwa ni surprise katika hiyo show. Kama mnavyofahamu bwana, Tanasha Donna ameweza kuwasili jana usiku, pale maeneo ya airport kumleta mtoto wake Naseeb Junior kuja kumsalimia baba yake, lakini pia naye aliweza kuhusika kwenye hafla hiyo au aliweza kuwa mmoja kati ya wanashughuli kwenye hiyo pre-party ambayo hii Wasafi tumewasha na Tigo. Sasa naye alikuwa pale bila kujali. Diamond Platnumz aliweza kuzungumza kwa kujiamini kabisa na kusema, nikisema sio baba yangu kwani mnatakaje? Akiwajibu baadhi ya waandishi wa habari ambao walikuwa wanajaji na kuhoji vikali kuhusiana na yeye kujiita Nasibu Nyange. Sasa bwana, kama mnavyofahamu kwamba Diamond Platnumz ni mtoto ambaye amezaliwa na kulelewa na kukuzwa na wazazi wote wawili mpaka pale alipofikia miaka zaidi ya 15 akiwemo form 1, ndipo mzee Abduli akaamua kuachana na familia ya Mama Dangote baada ya kuona yeye pia wameweza kushindwana katika hilo. Sasa unadhani labda huenda ikawa ni kweli labda Diamond Platnumz si mtoto wa mzee Abduli kama vile ambavyo inasemekana, au labda ni skendo tu kiki inatafutwa, kuna kitu Wasafi wanataka kutuletea? Kama mnavyofahamu bwana, familia Wasafi ni familia ambayo haiishiwi na mambo. Juzi tu ametoka kufungia Wasafi TV, limeibuka ili kubwa kuliko. Inasemekana ya kwamba Diamond Platnumz yeye mwenyewe pia kakiri kwa mdomo wake na kusema, kwani nikisema sio baba yangu mnatakaje? Lakini maneno haya ameyazungumza akiwa katika hali ya sintofahamu, maana ameonekana ni mtu ambaye ni kama vile walimghadhabisha nafsi, maana ameongea akiwa na hasira, afu ameongea kama vile yuko kwenye ugomvi. Yani amesema kwani nikisema sio baba yangu kwani mnatakaje? Nasema tena sio baba yangu kwani mnatakaje? Kama ukuweza kubahatika kuiona exclusive ya kwetu ambayo tumeifanya na Wasafi, unaweza kuandika kwenye YouTube channel yetu ya Oya TV ukaweza kutizama matukio yote ambayo yalikuwa yakiendelea kwenye pre-party ya Wasafi tumewasha na Tigo, utaweza kuona kitu gani ambacho kilikuwa akinaendelea. Mimi naripoti moja kwa moja kutokea hapa Oya TV. Unaweza ukasubscribe Oya TV kwa taarifa nyingi zaidi. Asante.